M23 Red Tabara Twirwaneho, mahali pale mlipo. Ni matumaini yangu mko salama. Ina timu saa 10 na dakika 45. Naitwa Babu Felix Mwembamba, mwiba mkubwa wa Wanyarwanda. Mtu ambaye Wanyarwanda hawataki kumsikia. Tutaimba kawimbo kwa sababu tuna furaha sana. Wanyarwanda wakali yae, Kagame twakufa, Kagame twakufa, na wewe unabaki. Binyarwanda byashilela akagame twawai, Kagame twawai, na ube waishikalila. Vilio vinasikika pande zote. Huyu Sematama akawa anaandika message, kumbe hajui kama na namba mbili, na namba na simu moja hii na simu nyingine ambayo ninawainfiltrate. Wamenitoa leo, na hata kama mmenitoa ndo mnachokoza sasa moto wa kuotea, yani mnaenda kuchokoza sasa mti katika nyuki. Mlifikiria kunitoa, ndo maana sitatoa taarifa zingine. Upende usipende, kwenye hiyo grupe yenu ya Wanyarwanda nitatafuta namba nyingine, mtaniunga tu, nitakuwa mle. Mnajua nina mle, ninakaa mle siku ngapi, miaka ngapi, miezi ngapi. Leo mlibahatika kuniona wakati nilisambaza message yenu, mkaniondoa katika grupe lenu, mpaka mnakasema ni mambo ya secret, tuko tulikufa Transnef na yule ndugu yake mumwambie naye alikufa, na blessé ni saa 50. Haiko mambo ya kusema sema, unajua ni politike, watu wetu watakwenda kukosa imani na sie, unajua mioyo ya wazee itavunjika. Itavunjika mara ngapi Sematama? Itavunjika mara ngapi? Mpaka sasa hivi Sematama anajificha muwatu. Jamani, mtuambilie Sematama, hata kama mlitutosha, mliwazia se nyie hatuta ba infiltre mu magrupe zenu, ndio mliwaza. Barua yenu nisha isambaza, mnakuja kukumbuka trop tard. Kuko mtu mwenye yuko naye anatu infiltre sasa, aliona natosha barua yenu kule na ipeleka mu Facebook, na yeye akasinyale bakanitosha. Sijali, tushababananisha kila sehemu na pale hamtafurukuta tena. Sematama akasema hivi, lazima tufanye secret, lazima tufanye secret kwa sababu hii hali ni hali mbaya, waibu wako wanapigana mbaya sana na hawa kama ni wanani. Zamani mlisema tunaenda kukamata Ramforo kutoka Tanzania. Leo inakuwa ni waibu ndio wako wanapigana sana. Sasa hawako tena wa Tanzania, ni waibu sasa. Jeshi la Kongo lina nguvu. Jeshi la Kongo lina nguvu dogo dogo. Sematama uliwazia se vile gishi ulicheza cheza ile ilikwisha, ule muda uliisha. Sasa hivi kuna mkongomani ambao ameshika usukani wa nchi, na bado wale Wanyarwanda ambao hawatajitambua wataenda Rwanda. Mupende musipende, mutaenda Rwanda. Ile yenyewe mliombaomba uraia wa kundi nzima, uraia wanauomba mtu ajisikie. Unaweza ukaenda kuomba uraia na mtoto ambaye ana miaka 18 anaojiwa akisema mimi siridhi kukuwa mkongomani au kukamata huu uraia wa hii nchi, anajiachia. Sasa nyewe mnakuja jamii nzima, kabila nzima ya watu tunakuja kuomba tena kwa mtoto wa bunduki. Ukikataa, kama ni ndugu yako anakataa, mimi sitakuwa mkongomani, mnamuua. Sasa sisi tukubali hivyo. Alafu baada ya kuomba ukabila mnapenda mupate na budongo kwa nguvu. Sasa sisi mikono yetu haijui kukamata silaha na kupiga. Kwamba nyinyi mkiamua tu katika hii Kongo ambayo ina makabila mengi, nyinyi mkiamua kitu kiwepo pale, kwa sababu rais wenu Kabila alikuwa anasimamia nchi. Leo tuna mkongomani ambaye anaitwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Fanyeni maandamano kumtukana, ndio gisi mnampandisha hasira. Sematama anasema hivyo, ndugu zangu, kule kwenye nilikuwa na muinfiltre, anasema watoe mabunduki, watoe magwanda, waingie katika uraiani, wajichanganye, waingie katika uraia. Mambo sio mazuri. Naanza kutoa secret sasa, kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu baada ya kuwainfiltre, na sasa nikaona niwasikilize sasa, ndo nilikuwa nawapiga mabombe vizuri vizuri. Akasema tutoe magwanda tujiinfiltre mu watu, hatuna pa kwenda, maana tukienda ya Uvira wako kule wazalendo waishaambiana kwamba watusubiri kwenye njia za kushuka kwenda Mplene, hatutaenda. Njia ya kwenda Bukavu ni mbali, hatutafika. Yaani hapa ni cha muhimu hapa ni sisi kuvua nguo na kubadili muonekano kuliko kuwa jeshi, unakuwa wakukute huko civil. Wale ni wakutoka Kinshasa ndo wanasema hawajui kama wazalendo wako wanaaccompagner ba ibu na ba serpent noir. Ase wale wanatoka Kinshasa hawataweza kutofautisha sisi so jeshi ni nani na raia ni nani. Sematama anawaambia kwenye grupe lao. Sematama anaanza kulaumu nani alitosha ordre ya kwenda kupiga Mikenge. Hey! Mama ye, mama ye, wakamate, mama ye, mama ye, wakamate. Aseme nani alitosha ordre ya kwenda kupiga Mikenge? Huyo ndo anaanza kutafutika sasa. Ajulikane aliyotosha ordre ku Twirwaneho ya kwenda kuwachokoza Mikenge, kwenda kuchokoza nyuki Mikenge. Walikuwa wanaishi vizuri, wanakula, wanaishi, siku zinahesabika, wao wanaona kama wamemaliza. Na desturi yao wanakuja wanapiga, watake wakamate Mikenge, wajitape tena. Wanakuja na wanachokoza vita kama vile mizaa mizaa, kwamba wajitape tena, tuende pale. Na kwa sababu katika FARDC kulikuwa watu ambao wanawawezesha wao. Wao hawana nguvu. Toka Bunagana tuliwaambia hamna nguvu na hamjapigana vita. Mkiingia Fizi ndio mtajua kama hii ya barabara jinsi mtaingia Fizi, yani milima, maji, udongo, majani, dhahabu zetu tunazo, madini yote yatasimama kupigana na nyie na majiwe. Sasa mkafikiria labda tunawadanganya. Mpaka Kabila akaenda Kinshasa, hajafika hapa Fizi. Alizunguka hivyo akaenda huko Manyema mpaka Kalemie, akaenda Lubumbashi, akakamata Kinshasa. Kisha akatuma kwa kina Lwecha, Madoa Madoa, nendeni muwasikilizishe wale wa jamaa kwamba sisi ndo tulipita. Ndo wakaja wakatusikilizisha huko. Sasa nyie mnakuja tu tena Wanyarwanda, sisi tutapita Fizi. Hapa Fizi hapa. Hii territoire ya Fizi yenye babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda communicateur na mheshimiwa Amuri wa Yakutumba na wale wa viongozi wote wa VDP ambao wanasimama katika tarafa la Fizi. Nyinyi mtafanya nini? Nyinyi kabisa mtafanya nini? Wakati mlivyoingia tu Makobola, kuvuka Uvira kufika Makobola, mliona nini? Nyinyi wenyewe mtajua. Sasa hii ni kusafisha. Kusafisha ndo kusafisha. Leo jioni ni kusafisha. Sasa tunataka kusema hivi, wandugu zetu wasikilizaji wa channel yetu hii na wasikilizaji wetu wa Wakongomani wote mahali popote mlipo mnaotusekea sikio, tuna furaha kubwa sana. Furaha kubwa sana, lakini huzuni ni kwamba Sematama anatucheleweshea kazi. Kama kazi imelala mpaka sasa hivi ni Sematama. Sematama, turahisishie kazi, tunaomba utusikie, utusaidie. Turahisishie kazi ili tusafishe Minembwe vizuri. Usijichange na wakaaji wa Minembwe. Acha kuvua gwanda kujiingiza katika waraia wa Minembwe. Turahisishie kazi, tuangalie jinsi tutasafisha Minembwe, tuangalie tupange wanajeshi mle, sijui wanasiasa nini, wafanye kazi, yani serikali kwa ujumla ifanye kazi yao. Wewe acha kutuzuia, acha kutuzuia Sematama. Turahisishie kazi, kama ni kuondoka ondoka. Kama ni kubaki basi unataka jamii yako ife, kwa sababu sisi hatutarudi nyuma kabla Minembwe centre au Minembwe yote hatujaikontrole. Minembwe iko nini? Minembwe ukikuwa Bidegu ni Minembwe, Mikenge Minembwe, Irundu ni Minembwe. Yani tule tuvijiji tote ndo Minembwe. Sasa centre ya Minembwe ndo pale ku aeroport, ku paroisse, pale kuko kasoko kwenye wanaendaga kusema si ndo soko hii pale, ndo pale wanaenda kurundamana pale. Ndo maana sisi tunawaambia watoke pale ili raia isiende kufa. Wao politiki yao wanataka hivi, tuue raia alafu waandike. Sasa unataka mpaka raia ife ili waandike, utapata faida gani? Tulipigana nyama kwa nyama, unashindwa, unaenda kujichanga kwa raia. Hata nyinyi Wanyarwanda, wazee wa Kinyarwanda, simuwaambie hao wajinga watoke. Hao ni wauni tu, ni wezi, watoke, waondoke, wakimbie. FARDC eloko ya makasi na waza waza, hakuna kukamata cha mtu. Mungu anawakataza kukamata cha mtu. Raia itasimama, tutasensibilize raia kuchanga ng'ombe zenye mtanunua, mnakula vitu vya raia. Serikali itawapa na raia nayo itawapa. Tuliona Iran au Iran ilikuwa Iran ndio walichanga makuta, wengine kuchanga marupi, kila mtu kuchanga pesa zake kwa sababu ya kusaidia jeshi, na sisi tutafanya hivyo.
Ya, asante sana, jioni njema, chao.